Afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA CPA Nicodemus Mkama kwenye uzinduzi wa mpango wa kuendeleza kampuni za wajasiriamali wadogo na kati SMSE ambao umeitwa mpango Endeleza katika soko la hisa ya Dar es Salaam leo amezungumza namna ambavyo kampuni changa zinaweza kufaidika kupitia soko la hisa ya Dar es Salaam.
CPA Nicodemus Mkama ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana hapa Tanzania, ambaye nilikuwa mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa programu maalum ya Endeleza.
Nitaka kujua zaidi. Sasa nataka mbio za hiyo mama. Thank you.
Hii ni mpango mkakati maalum wa kutengeneza mazingira wezeshi kwa kampuni ndogo pamoja na za kati ambazo zinaweza kutumia sekta ya fedha kupata mitaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo leo hii katika mpango huu tumekuwa na kampuni 8. Kampuni hizi zimekidhi vigezo vya kuweza kuwa katika mpango huu ambao itaziwezesha sasa kutengeneza utawala bora pamoja na mazingira ambayo yatawawezesha kuweza kupata fedha za kutekeleza miradi ya kimaendeleo na kuweza kukuza kampuni hizi. Kama tunavyofahamu, azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi endelevu na bora kwa kampuni ndogo na kampuni zinazokuwa ili kuhakikisha kwamba kampuni hizi zinaweza kutoa fursa za kuweza kuchangia maendeleo katika uchumi wa nchi yetu, kwa maana ya kwamba zitatoa ajira kwa vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunatekeleza mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ambayo yataziwezesha kampuni hizi na kuweza kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Hivyo ninatoa rai kwa kampuni zote ndogo pamoja na zile za kati kuweza kutumia fursa hii ambayo iko wazi kwa makampuni yote, si Tanzania tu, lakini vile vile kwa Watanzania walioko nje ya nchi, yani diaspora, wanaweza kutumia fursa hii kwa kuweza kuleta kampuni hizi katika soko la hisa na kuweza kutumia fursa ya kuweza kupata fedha ambazo zitatumika katika uendelezaji wa kampuni hizi na hatimaye kuweza kuchangia katika ukuaji wa nchi yetu.
Naitwa Irene Madidi Mlola, ni mkurugenzi mwendeshaji taasisi ya kuendeleza huduma za kifedha FSDT. Sisi kama taasisi tunafanya kwa kazi kwa karibu kabisa na sekta ya kifedha, wadau wote wa sekta ya kifedha kuweza kuhakikisha jinsi gani mwananchi mmoja mmoja wa Tanzania na vile vile makampuni yanapata huduma za kifedha ili kuweza kuhakikisha kwamba yanapata kuendelea, wanapata mtaji, wanapata services nyingine ambazo zitaweza kuwafanya waende kuweza kuendelea kiuchumi. Tunajua nafasi ambayo huduma za kifedha inayo katika maendeleo ya jamii na maendeleo ya uchumi mzima. Katika kufanya kazi kwetu, mojawapo ya subsector ambayo tunafanya nayo kazi ni soko la mitaji, soko la hisa na mitaji, kwa sababu katika makampuni madogo ya kati na vile vile makampuni makubwa kuna umuhimu wa kuweza kuwa na kitu tunaita alternative financing, sio kutegemea tu mikopo midogo midogo, lakini kuna haja ya kuangalia kuwe kuna mikopo vumilivu ambayo inaweza ikasaidia haya makampuni kuweza kukua, na katika ukuaji ule ndipo ambapo unapata haya makampuni yanaweza kuendelea kuweza kuajiri watu wengi zaidi, vijana pamoja na wanawake na watu wengine, na katika kuendeleza dhana nzima ya uchumi wa Tanzania. Katika kufanya kazi na soko la hisa la mitaji, tumeshirikiana nao katika ubunifu mbalimbali. Mojawapo ni pale tulipoona kwamba makampuni machache yanapata fursa ya kuweza kuingia kwenye soko la mitaji, meaning Dar es Salaam Stock Exchange. Je, tufanyeje ili tuweze kuangalia jinsi gani makampuni kwenye level nyingine yaweze kupata access ya kuweza kuingia? Pale tukashirikiana nayo kutengeneza hii wanaita alternative window. Ni window ambayo inaangalia makampuni ya kati ambayo inaitwa EGM, Enterprise Growth Market.